Sehemu kubwa ya shughuli mnazozifanya za kiuchumi ndizo zinazoleta mafanikio kwenye kanisa letu Katoliki. Na wote tunafahamu mchango wa kanisa hili katika huduma ambazo nimezitaja awali, lakini pia na maeneo mengine hususani wanamoishi katika mazingira pembezoni. Haya yote yanatokana na namna mlivyojiegemeza kiuchumi. Nawapongeza sana Baba Askofu Dallu na wasaidizi wako wote kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhakikisha kwamba kanisa pamoja na kazi za kuaminisha waamini na kuwajenga kiroho, kiimani na kimaadili, lakini pia mnawaelimisha namna ya kujipatia uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kutokana na kazi mnazofanya pia mnapeleka elimu kwa watu wetu. Hii sisi upande wa serikali tunaona namna ambavyo mnaunga mkono jitihada zinazofanya rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan za kustawisha jamii yetu ya Tanzania kwa kuwasisitiza na kuhamasisha kila mmoja afanye kazi ili awe na uchumi kuanzia mtu mmoja mmoja, makundi, halafu tutakuja kwenye wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Viongozi wa serikali wote mlioko hapa, endeleeni kutekeleza maelekezo ya rais wetu ya kushirikiana na serikali kutoka ngazi ya kijiji. Kama kuna kigango huko, nenda mshirikiane na katekista huko. Kwenye ngazi ya wilaya huko, nenda mshirikiane na baba paroko kwenye maeneo hayo. Na kama ziko taasisi nyingine za dini nyingine, madhehebu mengine, mshirikiane na viongozi wote wa dini kila ngazi, mpaka ngazi ya mkoa. Baba Askofu yuko hapa, hapaswi kuhangaika kwa sababu serikali ina mfumo mzuri mpaka huku chini na maelekezo mazuri tu. Kwa hiyo haya maelekezo yazingatiwe na tufanye kazi kwa vitendo, na tukishikamana wote, hata yale ule mmomonyoko wa maadili utatoweka. Siku hizi nimeona pia hata kwenye risala ya Baba Askofu Mkuu, ushoga, si nini, hivi vitu vyote hivi, mmomonyoko wa maadili, matumizi ya madawa ya kulevya, kukemea vitendo vya rushwa ambavyo viongozi wa dini nao wako mstari wa mbele kukemea rushwa. Sasa sisi viongozi wa serikali tunapaswa kuwa mstari wa mbele zaidi kukemea na kufuatilia mwenendo huu kuwa utatoweka kwenye jamii zetu.